Atatukuta. Fresh. Fresh. Bwana Dosa, mambo vipi?
Aise, safi kwema, Mungu anasaidia.
Uko vizuri? Burudani.
Burudani 100%.
Bwana, muda mrefu kwanza hatujapiga maneno muda mrefu sana.
Mia filmia. Haya, unitaki.
Eh?
Unitaki.
Nakutaka Dosa, unanikimbia sana.
Mavala mimi nakujua. Siwezi kukukimbia Mavala.
Mechi za sare ndo mnakimbia.
Mavala kuna watu wanakumiliki.
Mimi?
Wewe.
Ah, wapi nani hayo bwana?
Nasikia kaka kakupa oda.
Kaka tena yupi? Na nakipeleka hichi kipande, siwezi kukikata mimi.
Kaka kakupa oda. Mwana usimfuate bwana, anatupopoa sana. Hatari sana.
Ah, bwana Dosa.
Niambie.
47 46. Unatoboa msimu huu.
Ya, tunatoboa. Ya, tunatoboa.
Nipe sababu za kutoboa msimu huu.
Tunatoboa.
Mbona umekuwa kama msimu mgumu sana?
Ya, nikiri kwanza ni msimu mgumu. Lakini sisi ni wanajeshi. Na mwanajeshi sifa yake kubwa ni kukota tamaa. Na sifa ya mwanajeshi ni kufia vitani. Tunawaheshimu, tunajua ubora wao na tunajua uzuri wao, lakini sisi tuko vizuri na sisi tuko tayari kupambana nao. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kesho tunaenda kurudi sehemu yetu halisi. Kesho tunakwenda kurudi sehemu yetu halisi.
Kesho.
Tuko vizuri. Ya.
Bora Dosa, kwenye takriban mechi 18 kama sijakosea vizuri, umebadilisha makocha. Huyu ni kocha wa tatu Mwana Hamdi. Inaathiri kwa kiasi gani? Na wakati mwingine kwenye interview zako umekuwa kama ukiwapopoa Young African, wakati mwingine wamekuwa mind sana Dosa.
Mimi sijui taarifa hizo sina, kama una mind.
Wapo.
Si washikaji zako wanakuambia?
Tunasikia huko watu wanasema kama unaonekana wewe ni msaliti wa kambi vile.
Hamna.
Tuambie kwenye mechi mnabadilisha sana makocha msimu, wanaathiri kwa kiasi gani? Wanaathiri kwa kiasi gani?
Tumebadilisha makocha watatu. Ndugu zangu wa Mavala, M15 na wengineo. Tumebadilisha makocha watatu katika mechi 17. Sio sifa za timu inahitaji ubingwa. Mara nyingi timu inahitaji ubingwa inastiri na mwalimu mmoja mpaka mwisho wa msimu. Lakini kile kitendo cha sisi kubadilisha walimu watatu, inawezekana kuna kitu hakiko sawa. Lakini ndo maisha ya mpira. Sababu maisha ya mpira hayahitaji uwe sawa kila siku. Na maisha ya binadamu pia hauwezi ukawa sawa kila siku. Ndio maana Mungu akasema tutawapa mitihani ya kuumwa, ya kuondokewa na ndugu zenu na kila kitu. Kwa sababu haya ndio maisha. Lakini moja ya sifa ya timu kuchukua ubingwa kwenye msimu ni kuhakikisha wanakaa na mwalimu kwa muda mrefu. Tumebadilisha walimu watatu, inawezekana palikuwa na tija ya kubadilisha, lakini mimi kimtazamo wangu, mimi kihisia zangu, sijaona timu yenye sifa ya kuchukua ubingwa alafu ndani ya mechi 17 inabadilisha walimu. Kwa hiyo tunaweza tukawapongeza kwa namna moja ama nyingine kwa wanachokifanya, ila tukibaki kwenye mitazamo, mimi mtazamo wangu ukuwa rafiki sana kwenye kubadilisha walimu watatu katika msimu mmoja.
Kwa namna hii ambayo imetokea kubadilisha walimu, unaona uongozi kuna sehemu haujafanya vilivyo, walimu kama wanafika wanaondoka, ni vile kama ambavyo Simba pia walipitia hiyo season ya kubadilisha sana walimu, na pia mliwacheka sana wakati Simba anabadilisha walimu na kuchukua bingwa.
Na hawakuchukua ubingwa.
Yes, exactly. Umenikumbusha. Yes.
Mwaka ambao Simba anabadilisha walimu hawakuchukua ubingwa.
Ubingwa.
Kwa hiyo unaweza ukakubaliana na mimi kwamba moja ya sifa ya timu kuchukua ubingwa ni lazima ikae na mwalimu msimu mzima. Inawezekana wakachukua ubingwa. Niliwahi kuona Chelsea mwaka fulani iliwahi kumtoa kocha, nakumbuka alikuwa ni Avram Grant, yeah. Alitoka alafu timu akapewa Di Matteo, akaenda akachukua UEFA Champions League. Inaweza ikatokea, lakini sio mara zote. Lakini mara nyingi timu inahitaji ubingwa lazima ikae na mwalimu muda mrefu.
Mzigo tunampa nani? Tunampa Engineer Hersi au tunampa nani?
Kocha afukuzwi na mashabiki. Kocha afukuzwi na nani? Na mashabiki.
Na mashabiki.
Kuna sehemu katika uongozi ndio ina nafasi ya kumfukuza kocha. Kwa hiyo kama tutaona patakuwa na tija kuzungumzia kwenye hiyo sehemu, basi tutakubali kwamba sehemu ile ndio ina nafasi ya kumfukuza mwalimu.
Kwa kweli haukupendezwa na hichi kitendo, haupendezwi na hichi kitendo cha makocha kubadilishwa?
Sio jambo baya kubadilisha walimu ikionekana haendani na falsafa ya timu. Lakini mimi nimerudi kwenye neno langu kwamba moja ya sifa ya timu inahitaji kuchukua ubingwa ni lazima ikae na mwalimu wa muda mrefu. Unaweza kuona Simba wanachokifanya ni kitu kidogo, lakini kwangu mimi ni kitu kikubwa sana. Wamekaa na mwalimu zaidi ya mechi 18.
Wamestiki vizuri. Timu yao imeimarika kwa kiasi kikubwa sana. Na unaona Simba pia imeingia kwenye sifa ya kugombania nini? Ubingwa. Moja ni kwa sababu wamekaa na mwalimu muda mrefu. Lakini unaenda kwenye klabu kama ya Azam FC, naye pia imeingia kwenye changamoto hiyo ya kufukuza walimu. Na ndio maana na wao wamejiondoa kwenye mbio za nini? Za kugombania ubingwa. Lakini unaona timu kama vile Kagera nao pia imekuwa na tabia kufukuza walimu. Unaona timu kama vile Namungo. Hizi timu zote hizi nilizozitaja zote zimeondokana kwenye mbio za kugombania nini? Ubingwa. Lakini ukiuliza sababu kubwa, walimu pia wamehusishwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi msimamo wangu ni ule ule. Moja ya sifa ya timu kuchukua ubingwa kwenye ligi ni lazima ikae na mwalimu muda mrefu. Yanga inaweza ikachukua ubingwa, inategemea na ligi yenyewe ikoje, kwa sababu ligi za wenzetu timu nyingi zina ushindani mkubwa, lakini kwenye ligi yetu ya Tanzania ili Yanga achukue ubingwa basi ni lazima Simba afanyaje? Apoteze. Ili Simba achukue ubingwa ni lazima Yanga apoteze. Na unaweza ukaona juzi Yanga alipoteza kwa kupoteza alama mbili uwanjani, lakini juzi tena Simba alipoteza alama mbili zile fonti ya 4 na ya 3, hakuna kitu chochote walichokifanya kuwatingisha wapinzani wawili. Kwa hiyo unaweza kukubaliana na mimi ndugu yangu Mavala kwamba ligi yetu ina timu mbili. Upinzani wetu wa ligi uko kwenye timu mbili. Yanga ile achukue ubingwa mfunge Simba, na Simba ile achukue ubingwa mfunge nani? Amfunge Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga anaweza akachukua ubingwa kama ikitokea anaweza akachanga karata yake vizuri kuhakikisha anamfunga Simba Sport Club. Lakini sio Simba tu. Ukiangalia kwenye uwiano wa mechi, nani mwenye mechi ngumu zaidi kati ya Simba na Yanga? Mimi kwangu mimi nitasema Yanga na mechi ngumu sana. Kwa sababu Yanga moja ya mechi zake ngumu ana mechi ambayo dhidi ya Azam. Azam ni mechi ambayo mara nyingi anampa mpinzani sana mgumu Yanga. Lakini pia ratiba ya Yanga inambana sana. Unaona mechi nyingi ambazo amebaki nazo Yanga anakwenda kucheza away. Kwa hiyo sio rahisi sana vilabu vyetu hivi kwenda kuchukua alama away. Inaweza ukasema wanachukua, lakini pia lazima tukubali kwamba wanapoteza. Sehemu ambazo Yanga amepoteza alama, lazima pia tukubali amepoteza ugenini zile JKT. Lakini sehemu ambayo pia Simba amepoteza alama, lazima tutakubali Simba amepoteza away dhidi ya nani? Ya Fountain Gate. Na hii ndio sababu ambayo naweza nikasema njia ya Yanga ya ubingwa inakuwa ni ngumu sana. Nafasi ya kuchukua nayo, lakini kwangu mimi nitasema njia ya Yanga kuchukua ubingwa na njia ya Simba kuchukua ubingwa, kwangu mimi Yanga na njia ngumu sana kuelekea ubingwa msimu huu.
Wakati mnasajili wachezaji kutoka Simba Sports Club akina Chama, Israel Mwenda na wachezaji wengine ambao walikuwa Simba mapeleka Yanga, mlitamba sana. Unayaona matunda ya wachezaji wale ambao mliwachukua kwa majirani zenu?
Ya, mwisho wa kufanya assessment ni ligi kuu kuisha.
Kwa sasa unavyoona kwa namna
Itakapokuwa ligi imetamatika, unaweza ukaja kuniuliza ile swali. Je, usajili mliofanya kuchukua wachezaji kutoka Simba, kuchukua wachezaji kutoka Azam na timu nyingine, je, umewalipa? Nitakujibu. Kama ikitokea tumechukua ubingwa lazima nikiri itakuwa umefanyaje? Umetulipa. Lakini ikitokea tunamaliza msimu hatukuchukua ubingwa, nitakuja nitakiri kwamba usajili tuliofanya msimu huu haujatulipa. Na sio dhambi, kwa sababu timu nyingi duniani zinasajili wachezaji, mwisho wa msimu wachezaji hawawalipi, wanawaacha. Kwa hiyo kwangu mimi swali hilo nitafurahi zaidi baada ya msimu kumalizika, ndugu yangu Mavala pate nafasi ya kuja kuniuliza. Lakini for this time nitakuwa sina majibu yaliyonyoka moja kwa moja, ila naheshimu wachezaji waliokuwepo na wachezaji wakubwa. Tunaona pale tunaye Clatous Chota Chama, ni mchezaji ambaye ana mafanikio makubwa kwenye ligi yetu NBC, na nafikiri ni mchezaji ambaye amehusika kwa kiasi kikubwa sana Simba kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Lakini pia nafikiri ni mchezaji ambaye amehusika kwa kiasi kikubwa sana kuipeleka Simba Sports Club kwenye hatua ya robo finali mara 6 mfululizo. Kwa hiyo kwangu mimi na waheshimu wachezaji waliokuwepo, ila mwisho wa msimu Mavala, naomba uje uniulize hilo swali kuhusiana na usajili tuliofanya. Je, umetulipa or not?
Simba inafaidika kwa kiasi gani kuchukua da mchanga? Wakati wanasajili vijana kina Chasambi na vijana wadogo, mlisema ni vijana of course ambao hawakuwa na experience kwenye mechi za kimataifa, na mkabeza kwamba watachukua muda mrefu sana kujenga timu yao. Kwa namna ambavyo wanaenda, wako robo finali shirikisho, lakini hata kwenye ligi kuu namna ambavyo unaiona Simba inakuja kuwa timu tishio zaidi,
Simba imekuwa timu tishio na ndio maana inaongoza ligi. Simba imekuwa timu tishio na ndio maana inaongoza ligi.
na huo ndio ukweli.
Sijui kwako unaonaje?
Mimi ndio wewe ndio unatuambia, mimi sijui.
Mimi si ndio nimesema Simba ni timu tishio, moja inaongoza ligi, lakini pia iko hatua ya robo finali ya CAF Confederation.
Sawa.
Kwa hiyo kuna namna ya kuwapongeza na kuna namna ya kuwaheshimu. Sio kila timu inaweza ikacheza hatua ya robo finali. Tunaona Tanzania tulikuwa tuna timu 4 ambazo zimeshiriki mashindano ya kimataifa.
Mpaka sasa kuna timu moja. Kwa hiyo kwangu mimi nawapongeza sana Simba, lakini pia umeniuliza kuhusiana na damu changa. Simba imeamua kutengeneza timu, lakini imewahi kutengeneza timu. Moja ya malengo ya Simba ilikuwa ni kutengeneza timu, na ili utengeneze timu lazima uwe wachezaji ambao wanatafuta mafanikio, una wachezaji ambao naweza nikasema damu changa. Kwa hiyo Simba hiyo imefanikiwa, imetafuta wachezaji damu changa, lakini pia Simba imeimarika kwa kiasi kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo mimi naweza nikakiri, mimi naweza nikasema Simba ni timu tishio kwenye ligi kuu ya Tanzania. Simba ni timu tishio kwenye ligi ya kombe la Afrika ambao tunasema ni nini? Ni shirikisho. Yeah.
Kwa namna ambao wamesajili na assessment ambao umeifanya, kizuri huwa unazitazama mechi na wakati mwingine tunakuona pia uwanjani. Pale Simba vijana gani ambao unaona hawa vijana wapo kwenye mfumo na unaona wanapiga soka ambalo linakupenda wewe mwenyewe, roho yako unasema yes?
Wapo wengi. Wapo wengi sana. Yupo mchezaji wangu pendwa pale Charles Ahoua yupo.
Charles Ahoua.
Yupo MVP mpya huyo. Nafikiri akisipokuwa wa kwanza atakuwa wa pili kwenye tuzo za MVP.
Anaweza kaa hapa, maka na speed kweli kweli kweli.
Hapa basi M15 nafurahi. Wana enjoy.
Wanafurahi. Mchezo Charles Ahoua. Mwingine?
Hatari sana. Lakini pia tuzo ya MVP itakwenda sehemu kuu mbili kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona. Anaweza akapata Feisal Salum Feitoto, lakini pia anaweza akapata Charles Ahoua kwa namna mchango wao waliofanya kwenye timu zao. Wapo wachezaji wengi sana wamefanya mchango kwenye timu zao, lakini kwangu mimi jicho langu la haraka limeona wachezaji hao wawili wana deserve kugombania tuzo ya mchezaji bora, mkimaanisha MVP. Lakini wapo pia wengine kina Charles Balua wananivutia sana. Wapo kina Lazak Chasambi wanacheza vizuri sana. Wapo pale kina Ediul nani huyu mchezaji ambaye ametoka Kongo, Elia Mpanzu anacheza vizuri sana, amekuja kutupa changamoto baadhi ya timu za Tanzania. Ni mchezaji ambaye hivi sasa nafikiri ni wakati wake wa kuimbwa. Kwa hiyo wapo wachezaji wengi, ila kwa hao niliowataja nafikiri pia itakuwa umetosheka, lakini wote nafurahishwa wanavyocheza na timu zote nafurahishwa wanavyocheza. Hata kwa JKT pia juzi nimeona baadhi ya wachezaji wa JKT wamenifurahisha sana, yule beki aliochagulia MVP, lakini kuna mtu amevaa jezi namba 7 anaitwa Sijui Gamba, amenifurahisha sana alivyocheza. Yupo goalkeeper wa JKT amecheza vizuri sana, lakini pia technical staff ya JKT hususan kwa mbinu zake dhidi ya Yanga pia zimenifurahisha sana. Wachezaji wengi sana kwenye ligi kuu wananivutia sana kwa sababu napata muda kuangalia mechi nyingi sana za ligi kuu NBC.
Bana, tusikuchoshe sana, tumalize hili la mwisho. Kwa mujibu wa kauli ya president wa TFF Wallace Karia, amezungumza juzi kwamba wanatakiwa timu kuwa na golikipa mmoja tu wa kigeni. Unaona hii itaenda kuwajenga magolikipa au itaathiri kwa namna ambavyo yeye amezungumza kuwa na golikipa mmoja tu wa kigeni?
Ya, tunaweza tukasema mcheza kwao hutunzwa. Mheshimiwa Wallace Karia, hivi rais wa shirikisho tunafaa kumuita mheshimiwa?
Of course.
Inastahili?
Nadhani.
Kwenye Kiswahili sanifu neno mheshimiwa limekuwa na kategori fulani. Lakini sio vibaya pia tukimuita mheshimiwa rais kutokana anaongoza watu zaidi ya milioni 60 kwenye mpira.
Yes.
Nafikiri amevutia nyumbani zaidi. Anataka kutoa nafasi kwa wachezaji wake wazawa. Lakini hii haitoiathiri Yanga na Simba. Kwa sababu kimimi sijai kushuhudia Yanga ikiwa na makipa wawili wa nje ya nchi. Wala pia kwa Simba sijai kushuhudia ikiwa na makipa wawili nje ya nchi. Sijajua kwa timu nyingine yuko, lakini pia amezungumza kwa ajili ya kuleta maslahi kwenye soka la Tanzania. Na nimempongeza sana kwa kauli yake. Na nafikiri aende mbali zaidi, kama itampendeza atafute hata sheria au kanuni apendekeze kwenye mechi husika, basi wachezaji wazao watano wasikosekane kwenye timu. Hii itaweza kutujenga kwa namna moja ama nyingine, kutokana ukiangalia kwenye Yanga na Simba wachezaji wengi wanaopata nafasi ni wachezaji wa kigeni. Lakini pia sasa hivi utaenda kwenye klabu ya Singida Black Stars, nao pia wamekuwa na wachezaji wageni wengi wenye viwango vikubwa. Unaona pia Tabora imeleta wachezaji wengi wenye viwango vikubwa, na mara nyingi wachezaji ambao wanakwenda kuipambania national team wanatoka kwenye Simba, Yanga, Azam na timu kama vile Singida Black Stars. Na sasa hivi tunaona pia Tabora imepata muda wa kutoa nani igizo hilo. Kwa hiyo kama itawapendeza TFF wanaweza wakapandikiza kanuni au sheria hii kwamba kwenye mechi kuanzia msimu ujao, kwenye mechi moja basi tusikose wachezaji angalau wanne wa national team wetu wa Tanzania. Nafikiri hiyo itatusaidia sana kuimarisha kwa soka letu Tanzania, kwa sababu 2025 tunakwenda kwenye AFCON Morocco.
Lakini AFCON hii tutakwenda kuitumia kama vile maandalizi ya kuelekea 2027 kwenye AFCON ambayo tunakuja kuicheza katika ardhi ya Mama Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwangu mimi nawapongeza sana shirikisho, lakini pia navipongeza vilabu vyote kwa namna ya usajili uliofanya. Nimeona Ken Gold wameleta wachezaji wengi wazuri ambao sasa hivi kidogo inajinasua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo kubwa na ni jambo la kujivunia sana kama Mtanzania.
La ziada sasa hapo tukumalize kwa pumzike sasa. Mnalalamikia sana marefa Yanga siku hizi.
Yeah.
Mnalamika sana. Hawafanyi fair.
Hata mimi pia nimelalamika sana. Lakini mimi inawezekana niko kwenye engo fulani. Mimi nalalamika marefa kwa ajili ya maslahi ya mpira wa Tanzania. Silalamiki marefa kwa sababu Yanga ananyongwa. Silalamiki marefa kwa sababu Simba anapata favorite. No. Nalalamikia kwa kuwatetea mpaka vilabu vingine vidogo. Niliwahi kusema moja ya sababu ambayo leo hii Pamba Jiji iko kwenye nafasi za chini, basi marefa amechangia kwa kiasi kikubwa sana. Na juzi pia marefa walitaka kutudanganya, kutuaminisha kwamba Azam haiwezi kufungwa na nani? Na Pamba. Mchezo wa mwanzo tuliona ulifanyika katika uwanja wa Azam Complex. Tulishuhudia mwamuzi wakati akiwa Tatu Malogo alikwenda kuwanyima goli halali lilofungwa na George Mpole Pamba FC. Goli lile ambalo lilipelekea kuondoka na alama moja kwa Pamba. Lakini naamini mimi Pamba alistahili kupata alama tatu kwenye mechi zote mbili za nani? Za Azam FC. Kwa hiyo mtazamo wangu mimi, kila analalamikia kuhusu waamuzi basi alalamikie kwa ajili ya Tanzania nzima. Mtu asitoke mbele kwenda kulalamikia waamuzi kwa sababu Tabora inabebwa, kwa sababu Ihefu inabebwa. Waamuzi kwa ajili ya maslahi ya mpira wetu wa Tanzania, kwa sababu hivi vilabu tumevikuta, lakini tunatamani kuna vilabu vingine navyo vifanyaje, vipande kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ndugu yangu Mavala, mimi niseme mpira wetu unakuwa kwa namna moja ama nyingine, lakini pia mpira wetu unauliwa kwa kiasi kikubwa na marefario ambao wanapata dhamana ya kufundisha sisi mpira wetu wa Tanzania. Mimi nafikiri tumezungumza sana, ila kwa leo tuishie wakati mwingine, na nafikiri kesho Mungu akijalia nitakuwa KMC Complex. Baada ya mechi nitakutafuta, tutafanya tathmini ya dakika 90 Yanga zidi.
Uwepo sasa, maana wewe ukaweaje? Oh, papo kwenye geti jingine mkitoka sare maana nyinyi mkaweaje?
Mimi niko.
Ah, upo?
Nipo.
Sawa.
Mungu akijalia tutaonana kesho.
Ah, poa.
Inshallah.